Haleluya, mtu wa Mungu popote ulipo duniani. Ningependa kusema maneno machache kwa habari ya huyu Mungu na ibada ninazozifanya, namna ambavyo zimenisaidia, namna ambavyo zimeniponya, namna ambavyo zimeniwezesha kufanya vitu mbalimbali. Kwa sababu nikijiangalia kwa mfano mimi, namna ambavyo nilikuwa nimekwama kimawazo, kiufahamu, kiakili na hata kimwili. Na nikisema kimwili, kwa mimi nilikuwa ni mtu ambaye nimeelemewa na magonjwa mengi sana kwa sababu ya dhambi ambazo nilikuwa nimezifanya. Kama mimi mfano nilikuwa niseme ni muuaji. Nikisema muuaji simaanishi kwamba niliwahi kuchukua kisu nikawa nachinja watu au bastola nikawa navizia watu. Lakini namna ya maisha ambayo nimeyaishi nimejikuta tu na mimi nikiingia kwenye orodha ya watu ambao ni wauaji. Kwa mfano kabla ya kwenda kwenye hiyo dhambi ya uuaji, kwanza kabla ya yote nilikuwa ni mtu ambaye nina mawazo sana machafu, na hata nilikuwa na jizini, na nilifika mbali nikawa na jizini hata na magodoro na miti. Sasa usiniulize kwamba nilikuwa na zini nayo vipi, wewe jua tu nilikuwa na zini na magodoro pamoja na miti. Lakini kwa sababu ya ile dhambi namna ilivyokuwa ikikua ndani yangu, kwa nikaona baadaye nisizini tena na miti wala na magodoro, nimtafute sasa mwanadamu halisi. Na ukumbuke wakati huo nilikuwa niko nasoma shule sekondari, na maisha ya shule kama mnavyojua wengi ni maisha ambayo ulikuwa tayari una ndoto kwamba nisome nije nifaulu nifikie hatua fulani. Na wazazi kama mnavyojua familia zetu maskini huwa wanakutegemea, wanakutazamia kwamba huyu mtu akishamaliza shule basi kwa namna hii ya hela tunazopoteza atakuwa msaada huko mbele. Lakini mwisho wa siku nikajiingiza kwenye uzinzi ambao kwa sababu tu wenyewe ulikuwa hauna maandalizi na ni vitu tu ambavyo vyenyewe vilikaa kichwani kwa sababu zile dhambi za kujizini. Nikajikuta wakati ambao naanza kuzini na kijana, basi ni mimba tu zikaanza kuingia ambazo zenyewe hazikutarajiwa tuseme, ambazo zenyewe ni za kipumbavu. Na kwa sababu kuna malengo ambayo wazazi wametutazamia na sisi wenyewe kwamba nisome nije niwe nesi au nije niwe kitu fulani, lakini hapo hapo bado dhambi yenyewe imekukalia, haikuachi salama. Kwa hiyo kwa namna ile ambayo dhambi ilikuwa inaingia ambayo hata nikapelekea kuzini sasa, hizo mimba ambazo zilikuwa zinaingia kwa hiyo itakiwa zitolewe kwa sababu kuna hatua fulani natamani kufika kwa hiyo elimu ambayo nasoma. Kwa hiyo nikajikuta nazini na kaingia mimba ya kwanza, nikatoa, huo nao ni uuaji, kaingia mimba ya pili, kaingia mimba ya tatu, kaingia mimba ya nne, na hiyo nyingine alikuwa tu ni mtu kabisa, lakini alitolewa. Lakini kwa sababu shetani pia mwenyewe huwa unapofanya vitu vyake hakuachi salama. Hiyo nyingine ilibidi kijiji kizima wajue kwa sababu ilishindikana. Mpaka na babangu pia alijua. Kwa hiyo vitu vikaa kama hivyo, lakini pamoja na kujua hawakuweza, ingawa walinigombesha, ni kama baba alinisusa kwa wakati fulani, lakini bado haikusaidia. Bado ndo nikawa nimefanya hivyo na kijiji kizima kikajua, nikaa na mimi nimeona tu nimeingia kwenye hatua ya watu ambao ni wauaji. Na kwa sababu ya dhambi yote unapoitenda huwa haikuachi salama, lazima upitie sasa malipo ya ile dhambi uliyoifanya. Kwa hiyo baadaye kwa sababu ya hiyo dhambi ya kutoa zile mimba nilipoifanya, nikaanza sasa kutokwa sasa na uchafu na majimaji sehemu za siri ambao nilitesa mtu wa Mungu, kwa sababu nilitembea kipindi kirefu na huzuni, kwa sababu nilikaa najiuliza wengi afadhali sasa hivi kwa hizi ibada ninazozifanya sio afadhali sana, nimepona. Yale mawazo kwamba nitakuja niolewe, ni kweli huwa linakuja ile wazo, lakini halina nguvu kama zamani. Lakini unaona tu kabisa zamani unajifikiria sasa hata mimi ikitokea ni kijana nataka kunioa hivi nilivyooza hivi, kwa sababu ni kama nilioza mtu wa Mungu, kwa sababu ni uchafu tu unatoka bila utaratibu, yaani maumivu kwenye kibofu, kwenye mgongo, kwenye kiuno ya ajabu ambayo yenyewe nilijitahidi kwa kipimo changu ambacho nilifanya kazi vile, nilikuwa naumwa, nikaa naenda hospitali, nimeshafika Mwananyamala, akanifanyia check up, akanipa dawa nyingi tu, sikupata msaada. Lakini pia nikaenda Amana, nikaenda Mbezi kwa Msuguri, tiba mbadala, Sinza makaburini, sikupata msaada wowote. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye yeye mwenyewe amesema katika Maombolezo 3 na ule mstari wa 31, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, tena ajapomhuzunisha atamrehemu kadri ya wingi wa rehema zake. Sasa sio kwamba atamrehemu tu akiamua kugeuka. Mimi baada ya kusikia mahubiri ya mtumishi wa Mungu huyu Baba Mbarikiwa Mwakipesile kwa habari ya wokovu, kwa habari ya uzima kuingia ndani ya mtu, kwa habari ya kuacha njia zake mbaya, nilipoamua kuungana na hizi ibada pamoja na maombi, nikaona msaada tu mwingi tofauti na hospitali, kwa sababu nilijikatia tamaa kwa mengi, niliona kwamba sistahili, lakini kumbe yale unayopitia ni kwa sababu ya yale madharia ya dhambi ulizozifanya, lakini bado ukiamua kugeuka, Mungu anao uwezo wa kubadili zile namna ambazo zilikuwa zinaleta unyonge, huzuni. Namshukuru Mungu sana, nambariki kwa namna ambavyo naendelea na hizi ibada, kwa sababu sikuwa hivi. Na hata ambao tunasali nao hapa Kikosi Kazi Geza Ulole ni mashahidi. Kipindi ambacho nilikuwa nakuja, sura yangu ilikuwa na mabakabaka nyeusi, kwa sababu vilivyokuwa vinikinizonga na kunitatanisha kwenye ufahamu vilikuwa ni vingi. Afya yenyewe ilikuwa sina uhakika kama kesho itafika, kwa sababu nilikuwa naumwa. Sio hayo tu, nilikuwa naumwa pia na kifua mpaka nikaa nashindwa kubeba lita 1 ya maji. Nikawa naumwa kiasi kwamba siwezi kutembea muda mrefu, kuweza kubeba kitu chochote. Na nilikuwa pia ni mshororo kwenye kazi, siwezi lolote, kwa sababu tumelelewa kwenye familia ambazo baba yeye ndo akalime, baba yeye kwa sababu alikuwa ni daktari kule kijijini, yeye ndo akaleta kitu. Kwa tumeishi maisha ambayo hatuwezi kufanya chochote, lakini hizi ibada zimefika mbali na huu wokovu. Kweli nimeamini wokovu ni kupona, kwa sababu uliniponya ufahamu, uliniponya mwili ambao ulikuwa siwezi kubeba lita 1 ya maji. Sasa hivi najikuta naweza kubeba lita 20, lita 10, dungu kubwa, naweza kubeba karanga nikaenda mtaani nikauza, na sioni aibu, najiona tu ni mwenye heri. Lakini sikuweza kufanya hivyo vyote baada ya ule uzima kuingia kwa maombi na ibada za kila siku nazozifanya, zimenisaidia, na maneno ya mtumwa wake Mbarikiwa Mwakipesile yamekuwa dawa na tiba kwenye afya yangu kila itwapo leo. Sasa hivi naendelea vizuri, mtu wa Mungu. Baada ya yale maombi, yale maji yalikaushwa kwa namna ya ajabu, ule uchafu na uzima unaingia siku hata siku. Na kwa sababu wenyewe wananishorea kwenye sifa, huwa narukaga sana, kwa sababu nilikuwa mimi natakaga nikiongea nionyeshe kana mfano. Nilikuwa nikiruka hivi, nikijiachia, yani hii sehemu inauma mpaka hiki, yani unajihisi kwamba hivi ni mtu au nimekufa, nasubiria tu siku ya kuzikwa. Lakini nazishangaa ibada namna ambavyo zimeniponya ufahamu, zimeniponya mwili, zimeponya kifua. Nilikuwa na madonda ya tumbo, lakini na yenyewe amekauka kwa hizi ibada. Kwa hiyo na kila sababu ya kumtangaza Mungu wa baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile kwa namna ambavyo amenisaidia. Anastahili kuitwa baba kwa sababu ya ile kazi kubwa anayoifanya, kusimama masaa mengi ili kuhakikisha kwamba ile namna ambayo ilituzonga ya ule upagani uendelee kunyonywa siku hata siku. Na kweli nimemuona Mungu, kwa sababu hata mimi nilikuwa na mashaka kwamba hivi inawezekanaje hospitali zimeshindwa? Maana yani watu wa Mungu tumefanya dhambi kiwango ambacho tunashangaa, kwa sababu kuna mimba moja hiyo iliyokuwa imesumbua. Rafiki yangu mmoja alinidanganya, kwa sababu hiyo dawa tulichukua kwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo ilivyokuwa inasumbua kutoka, akaniambia ili itoka, yule mganga amenituma kwamba uende. Ili neno sio litakuwa gumu, lakini hata nilisema kwa sababu ndio ilivyo. Yaani aliambia niende ile dawa ili itakayosaidia kwenda kutoa kile kitu kule ndani, huo ujauzito, apitishe kwenye sijui nisemeje sasa, kwenye maumbile ya kiume, apitishe kupitia kwangu mimi. Na niliweza kufanya hivyo, lakini nilipotoka ni kitendo ambacho hakikuchukua hata sekunde moja. Lakini nilipotoka nikaa najiuliza, hivi pale nimepakwa dawa au nimezini? Kwa hiyo unaweza ukaona dhambi kadri ambavyo unazifanya, yani zinaendelea kukuletea mrundiko wa mambo mengi ambayo kama sio hizi ibada, yani kwa mimi, sijajua kwa wewe mwenzangu mtazamaji unayoniangalia ulikuwa na msaada vitu vingine, lakini kwa mimi kama sio hizi ibada, kwa kweli kulikuwa hakuna namna nyingine tena ya kuokolewa na kuwa kwenye sura kama hii unayoniona nayo. Kwa hiyo nina uhakika sana na ibada ninazozifanya, hata wewe popote ulipo kwa dhambi yoyote, kwa sababu mimi nimekuambia mimi nimeua kwa jinsi kama hiyo, lakini huenda na wewe umeua watu kabisa kwa kuwashikia kisu kwa namna mbalimbali, na uko tu umnyonge, una huzuni, unaona ni kama vile haustahili tena, umejichukia. Na mimi pia nilijichukia na kujikatia tamaa, nikaona hivi mtu kama mimi nastahili tena kuwa hai? Lakini Mungu kwa rehema zake, yeye anataka tu moyo wako na utayari wako, kama ukakubali namna hii ambayo na mimi nilisikia kwamba wokovu ni kupona, wokovu unao uwezo wa kubadili historia yako, wokovu unao uwezo wa kuleta afya tena iliyoliwa na dhambi ulizozifanya. Lakini kadri ambavyo niliendelea, kwa sababu niliona maneno haya ni ya ajabu, maneno haya ni ya kushangaza, hebu ngoja nijaribu. Na kwa sababu nilipata kitabu chake cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani, nilipoanza kufuata zile taratibu, niliona uzima ukiingia ndani yangu siku hata siku kwa namna ya ajabu ya kushangaza inayonistaajabisha. Yani mpaka sasa hivi ninavyosikia maneno yake naona tu ni ya ajabu. Na ndio maana hata hili linaloendelea kwamba anasimamishwa kwamba asiendelee kutuhubiria, yani asimamishe kazi ya kuwahubiria watu, kazi ya uchungaji afungiwe. Mimi nashangaa kwa sababu naona tu kwamba nikishafungiwa naweza nikaa mtu anagana, kwa sababu pia nilifika mbali, nilikuwa pia tapeli.
Naweza nikachukua hela ya mkaka au mume wa mtu tukaidiana, lakini nikafanya nikamchemchia kama sio mimi, na hela zake nimechukua. Unaona tu ni laana zilikuwa zinaniandama nyingi, ukichanganya na hizo dhambi, nilikuwa sistahili kabisa kuishi. Lakini wokovu wenyewe, kwa sababu Yesu mwenyewe alikuja akatuhurumia wenye dhambi. Hilo tu, ukikubali kuishi kinyume tofauti na ulivyokuwa ukiishi zamani, na ukajitenga na ukawa unafuatilia hizi ibada, inawezekana kabisa kupona. Ni kweli sijaendelea sana, lakini hapana, namna zinazoendelea mtu wa Mungu mwe, namshukuru Mungu kwa sababu haikuwa kawaida mtu kama mimi, kwa sababu nilikuwa najua na mimi binti nichukue kweli deli nikazungushe barabarani, lakini hapana, mtu wa Mungu, kwa sababu pia usipokuwa na kazi ambayo itakuingizia chakula, acha ile ya malengo makubwa na magorofa na magari ya kufananisha na watu wa dunia hii. Ukawa tu na uhakika wa kula na ukawa na uwezo wa kushona kitenge cha 10,000 cha Kariakoo, ukawa unavaa tu unapendeza kama hivi. Hiki sio cha bei kubwa, ni cha 10,000 tu, nimeshona nimevaa, kwani nimepungukiwa na nini hapa? Lakini ilikuwa siwezi kufanya chochote. Ukitaka kushona kitu mpaka umvizie mume wa mtu, mtapeli, humtaki kabisa kutoka mwene, lakini hela zako unazitaka. Ni dhambi kwa sababu huwezi kuchukua hela ya mtu afu humtaki. Kwa hiyo ilikuwa ni dhambi. Lakini sasa hivi kwa mahubiri ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, naweza kujibandika deli la karanga, naweza nikafanya kazi aina yoyote na nikaishi. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo nilitamani nikujulishe. Mengine nitaendelea kutiririka kadri ambavyo nitapata neema ya kukusimulia, kwa sababu ni mengi. Kwa hiyo nikiendelea kutiririka hapa naweza nikafika mpaka kesho. Kwa haya, mtu wa Mungu, Mungu akusaidie sana, uone kama kuna haja na wewe popote ulipokwama, kwamba kwa hizi ibada na kwa wokovu kabisa unaweza ukabadilika na ukawa mwema tu, na Mungu akafurahia na wewe ukajifurahia na wanadamu pia. Amen.